Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV2? I hope uko poa kabisa. Karibu tena katika stori za kiburudani ambapo tukianzia leo hapa hapa nchini Tanzania, ambapo tunakutana na Rayvanny. Ameweza kujikuta kwenye peji ya Pogba. Huyu ni mchezaji mkubwa sana anayejulikana tuseme hata na dunia nzima. Sasa na mara baada ya mchezaji mpira maarufu duniani Pogba kuposti picha akiwa tu kwenye hali ya maongezi, amekaa uwanjani na nini, lakini aliweka nyimbo pale. Si unajua pale kwenye reel nini unachagua nyimbo, akawa ameweka nyimbo ya Rayvanny inaitwa Songi Songi. Sasa Rayvanny aliona, aliweza kucomment pale kwenye ile peji, ile nyimbo nini, lakini baada ya hapo akaona hata haitoshi, akaamua kuja kuposti kile kionjo cha nyimbo yake akiwa anacheza na mwanadada mmoja hivi anaonekana kama ni video vixen, huku akiwaambia Watanzania wote waende kwenye peji ya Pogba wamtagi, huku waposti kama na bendera ya Tanzania kuonyesha kwamba ni love na support kutoka kwa Watanzania. Sasa hili swali ninakuachia wewe kwamba in case kama atakuwepo ameweza kuona Pogba, je, alikuwa anatarajia kumpaisha vile, au tuseme Rayvanny ameamua kutumia upepo wa kwamba Pogba ameposti nyimbo yake, basi ndo muda wa ngoma yake kwenda mjini. Tunafahamu kwamba Rayvanny ameweza kufanya kazi nyingi sana na zinaweza kuonekana kimataifa, zinajulikana na watu wengi sana, lakini kwa hili hebu tuweke mtazamo mpya. Niachie komenti yako hapo chini, lakini pia subscribe channel yetu, bofya hapo alama kengele ili uweze kupata stories zote za kiburudani. Jina langu ni Teddy Allen, asante sana kwa PMBet, bila kumsahau producer wangu wa leo Mkaka Knows. Bye bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.